Hello Tanzania, hello Ulimbo wa Simulizi. Ni baada ya muda mrefu bila kutiririka katika chaneli safi kabisa inayokwenda kwa jina la Ulimbo wa Simulizi, lakini si kwa makusudi, ni kutokana na shughuli nyingi nyingi ambazo tunakuwa tunafanya zinafanya tunakuwa tunachelewa kidogo kuwawekea mwendelezo, lakini bila kuchelewa tunataka tuendelee kuwaburudisha na chaneli ya Ulimbo wa Simulizi. Na mimi ni Kaniban Ahmed ambaye ninapatikana kwa namba za simu 06071772 21 na mwisho ni 81. Na bila kusahau yule nguli ambaye anatufanya tuburudike si mwingine ni Zuberi Musa Maruma ambaye anataradadi na kufanya channel ya Ulimbo wa Simulizi kuendelea kutabasamu. Na tuliishia pale ambapo Martin alikuwa ametokewa na vile mbwende. Kisha akasema, "Nye vile mbwembwe, rudini mlipotoka kabla sijafyonza damu yenu." JB akaviongelesha kwa ukali. Vile vile mbwembwe vikacheka kwa kiburi. Endelea kuwatisha binadamu ila si sisi, huu ndio mwisho wako. JB akacheka na kuvinyooshia mkono, akaachia kombora ambalo viumbe vile viliungana na kulirudisha kombora lile. Ghafla yowe likasikika. Jitu la kutisha JB lilikuwa chini likiugulia maumivu. Viumbe vile vitatu vya ajabu vikapotea na kutoweka pembeni alipolala JB, vikawa vimemweka kati. JB alijaribu nguvu zake ila zikakataa. Ni wazi vile mbwembwe walizidhibiti zile nguvu. JB akawaangalia kwa hasira. Tulia ewe mzimu uliorejea, tunaweza kukufanya chochote. Ghafla bila kutegemea JB akatoweka. Viumbe vile vikajaribu nguvu zao kujua alipokimbilia, lakini patupu. Naam, hapa ndipo tulipoishia sehemu ya 11 na sasa ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea. Naam, baada ya Martin kuweka simu ile sikioni, akapiga namba zile alizoachiwa na kamishna, akapewa maelezo mahali muhusika anapopatikana. Martin akaingia katika gari lake kuelekea sehemu ile aliyoelekeza, akiwa sasa na tumaini jipya. Ni safari kwenda kwa mganga Binwalau Binwalu. Kilikuwa ni kijumba kidogo ambacho ndani ndio aliishi Bibi Nwalu. Bibi huyo akiwa katika kilinge chake alikuwa akicheza upepo ulovuma kidogo katika kijumba chake kile. Tayari alishahisi juu ya ujio wa wageni au mgeni aliyekuwa akija. Mganga Nwalau akazidi kucheza na kupiga manyanga yake. Hata Martin alipofika katika kijumba kile kilichozungushiwa vitambaa vyekundu, alionyeshwa ishara tu aketi, huku bibi yule akiendelea kupiga manyanga sambamba na kucheza. Karibu baba, hapa ndiyo kwa bibi Nwalu. Nwalau, sema tawile, kama nikiongeacho ni sahihi na kama si sahihi kataa. Martin akatingisha kichwa kukubali. Bibi mganga Nwalau Nwalau ambaye pia alishiriki katika riwaya na Kupenda Nasra, aliyemuumba Nasra jini mvaa gauni jekundu. Oh lala. Oi wazee, kaeni tayari kwa ajili ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nasra na Kupenda Nasra. Huyu ni jini aliyetengenezwa na bibi Nwalau Nwalau ambaye tutamkuta katika simulizi ya inayokwenda kwa jina la Nakupenda Nasra. Naam, twende pamoja katika sehemu ya 12. Ghafla akanyamaza kimya na kuketi. Akakunja miguu, akachukua mbegu fulani nyekundu na kuzitingisha, akazibwaga chini, mbegu zile zikatawanyika. Akaachia kicheko. Umefika. Maisha yako yapo hatarini, na tangu ulipotoka kwenu kuja huku, mizimu ya babu yangu iitwayo Kilembwembwe imekulinda, usingefika salama. Unasumbuliwa na mzimu, pepo chafu lililotoka makaburini na linakutesa sana. Wakati ulipopata wazo la kuja tu alitaka kukuteketeza, ila alitokewa na Kilembwembwe wangu akamzuia.
Martin akashtuka kusikia vile. Hakuamini uwezo wa bibi yule, japo maelezo hakuyaelewa kabisa. Tawile, tawile bibi. Ikabidi aitikie. Bibi akaendelea. Mzimu ule ni wa JB aliyekuwa rafiki yako kipenzi. Kwa nini ulimuua? Ni tamaa tu bibi, nisaidie, nimekoma mimi. Bibi Nolau Nolau akaachia kicheko na kuimba kidogo. Ni wewe ndiye umeutenda vibaya mzimu. Unajua kwa nini umekuacha mpaka sasa hivi ukiwa hai, hali ya kuwa wewe ndiye mhusika mkuu? Martin akatingisha kichwa ishara ya kukataa. Kuna siri kubwa na lazima tuijue. Mimi ninachotaka tu bibi, unisaidie tusisumbuliwe, na ikiwezekana ukiangamize hicho kiumbe. Bibi yule akacheka tena na kupiga manyanga. Mizimu kila mbwembwe inataka sadaka, tena sadaka ya damu, damu ya mama yako uinywe, na nyingine ndiyo itolewe kama kafara. Mzimu ule sasa umejificha, na ukifanya hivyo utashikwa na hasira, utatoka. Ukitoka tu mizimu yangu inammaliza. Martin hakuamini amuue mama yake. Kwa mara ya kwanza akapakumbuka nyumbani. Tangu ameondoka hakuwahi kurudi. Kumbukumbu zake zikarudi nyuma miaka mingi iliyopita. Ilikuwa ni miaka 35 nyuma. Mdogo wangu, usilie, haya yote ni maisha, yatapita tu. Kijana mmoja alionekana mkubwa mwenye miaka 12 alimbembeleza mdogo wake ambaye alikuwa na miaka 7. Walikuwa katikati ya pori wakikata kuni. Yaani kama tukitoka hapa tukafue sisi, tupike sisi, shambani sisi, mama anaridhika au sio mama yetu yule? Hapana mdogo wangu Martin, yule ni mama yetu, anatupenda sana. Ila tatizo ni kama baba yetu ndiye anatupa kazi hizi, mama hawezi ingilia kwa sababu atapigwa. Au upo tayari mama apigwe? Kijana yule akamuuliza mdogo wake ambaye alitingisha kichwa kukataa mama yake kupigwa. Basi kama haupo tayari tuvumilie tu mdogo wangu, akamalizia kijana yule aitwaye Bryson. Akamtwisha mdogo wake mzigo mdogo wa kuni, wakaondoka kuelekea nyumbani. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yao waliolazimika kuyazoea. Bryson na Martin walikuwa ni watoto wa Biverian. Biveriana alikuwa ni na watoto watano, wawili baba yao alishafariki na hao watatu mmoja alikuwa mtoto wake aliyemzaa na huyo mwanaume, wawili wakiwa ni watoto wa nje wa huyo baba aliyozaa na wanawake wa nje, akawaleta nyumbani. Wote walikuwa wa kiume. Mzee yule aliwapenda wanaye hao watatu, ila hao wawili wa mkewe aliwachukia. Kazi zote wenyewe ndio walifanya, ila walivumilia, mwisho uvumilivu ukawashinda. Siku hiyo ilikuwa hivi. Bryson alikuwa shambani akilima. Mdogo wake Martin alimwacha nyumbani akicheza na watoto wenzake. Watoto wale wakawa wanacheza mchezo wa mawe. Kwa kudhamiria, mtoto mmoja akaokota jiwe na kumtandika nalo Martin jiwe la mgongoni. Alimpasua na damu zikaanza kuchuruzika kama bomba la maji. Bryson kuja hakukubali. Akamvamia yule mtoto aliyempiga mdogo wake na kuanza kumshambulia mpaka akamzimisha. Kwa hakika Bryson akajua lazima ameua. Akaamua akimbie kijiji kile, akiazimia kutorudi tena, huku akimwacha mdogo wake katika mateso makali. Ila hakuwa na budi kupasua nyumbani, na kweli akapasahau. Akavuka mito, mabonde, milima, toka Singida akaja kuishia Arusha mgodini. Akiwa na miaka ile ile 14 akaanza kufanya kazi za nguvu, kusaga mawe, kupeta mchanga, mpaka kuchimba madini na kupasua miamba. Ilipofika kule, ila kuogopa kujulikana, akabadilisha jina kutoka Bryson mpaka Jacob au JB. Na upande wa pili, Martin baada ya kaka yake Bryson kukimbia, Baba yake wa kambo alipokuja na kuambiwa mwanaye kapigwa mpaka kufikia kuzimia, kisa Martin, hasira zikampanda akampiga Martin na akazidi kumtesa. Martin akaona njia ya kujiokoa atoroke, akamsaki kaka yake Bryson ambaye kwa sasa anaitwa Jacob au JB. Maskini, laiti angejua. Oh my God. Wazee, kumbe JB ni kaka yake na Martin. Kwa Martin kwa tamaa amemuua kaka yake. Ah, mchezo unasikitisha kinyama. Maskini. Njia nzima Martin alijawa na wasiwasi, hasa kwa kuwa hakujua sehemu anapoelekea, ila aliona afadhali ateseke mtaani kuliko mateso ya kule nyumbani. Japo hakuwa hata na senti 5, lakini aliamua kusafiri. Siku ya siku aliwadia, akafanikiwa kutoroka nyumbani akiwa amependeza. Akakaa kwenye siti na safari ikaanza. Pembeni yake aliketi mama wa makamo ambaye alikuwa amembeba mtoto. Baada ya mwendo kidogo, wakiwa katikati ya pori, kondakta akaanza kupitia ticket. Kwa kuwa Martin hakuwa nayo, alikiegemeza kichwa chake katika magoti yake. Ni wazi alikuwa mbali kimawazo. Oh my God. Si mawazo niwaambie kitu. Historia ya miaka 35 ya Martin imenihuzunisha kidogo. Basi kondakta yule alipomfikia na kumshtua akihitaji ticket, Martin akamwambia wazi kuwa hana. Kondakta yule akasimamisha gari kwa lengo la kumshusha pale pale. Wewe kaka, kuwa na huruma. Sasa ukimshusha hapa porini ataenda wapi? Au unataka aliwe na wanyama wakali? Mama yule aliyekuwa kambeba mtoto aliongea akimwangalia kondakta yule. Hapana sister, hawa ndio wanaenda jijini kuwa majambazi. Jua hii ni kazi mbaya zaidi kakalia city. Wewe dogo, shuka bana kabla sijakupa kelbu. Ngoja kwanza. Yule mama akauliza, akamzuia Martin kushuka. Akafungua pochi yake na kutoa hela akamkabidhi kondakta. Mambo si ndio hayo bana, kondakta akajibu, tabasamu likiupendezesha uso wake. Akaruka siti ile na kuelekea siti za nyuma. Asante sana dada yangu, Mungu atakulipa kwa wema wako. Sina cha kukulipa mimi, aliongea Martin huku akilia. Dada yule alimwonea huruma akaanza kumbembeleza. Usilie mdogo wangu, yameisha. Weda unaenda kwa nani? Naenda kumtafuta kaka yangu. Unafahamu mahali alipo? Martin akatingisha kichwa ishara ya kukataa. Dada yule alimsikitikia sana. Basi utaenda kukaa kwangu kipindi ambacho unamtafuta kaka yako, kwani tofauti na hivyo utakuwa mtoto wa mtaani. Martin alifurahi kusikia vile, huzuni yote ikatoweka, furaha ikatawala. Aliuona mwangaza wa maisha yake mapya. Na wazee, hii story ya Martin ya miaka 35 nyuma inanihuzunisha sana. Nisiwafiche, nimeishiwa na power kabisa. Power, power, nimeishiwa power. Nimeishiwa power ya kusimulia. Acha niishie hapa sehemu ya 12. Nitafute nguvu na power ya kuendelea na
Sweetie, SMS for you.
sehemu ya 13. Ila leo niishie hapa bana, kwa sababu Martin amenihuzunisha kidogo. Asante na.